Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari za asubuhi hii ya leo. Yaani leo asubuhi ya asubuhi kabisa tukulamkia ili kwamba tupate kuwapa moja moja kabisa sababu ya mchoko ambao tulikuwa nayo kwa ajili ya kazi mingi sana. Lakini kwa muda huu kabisa tumeendelea kuwapa moja kwa moja kinachopitikana katika tarafani Uvira kuanzia hapa ng'ambo za Plaine de la Ruzizi kuendelea mpaka Uvira kule kote, na hatuende mpaka Fizi na turudi Bukavu, tuingie Goma kule kote, tuguseguse tuangalie mambo iko namna gani kabisa. We kala tu chonjo ku telefone yako, kala chonjo ku DSTV yako ili kwamba upate kabisa kutufuata pale mali nyumbani ambapo uko kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja ili kwamba nipate kukupa moja kwa moja kinachopitikana ndani ya nchi yako, ndugu yangu. Hmm? Wakongomani wengi sana wamevuka kutoka Uvira kuingia Rwanda na kuja Bukavu. Yaani ni kusema ya kwamba kuna wakongomani wengi ambao wanakuwa tarafani Uvira wamepita katika mpaka wa Kamanyola na kuingia Rwanda hadi Bukavu. Wamesema ya kwamba wamekimbia vita na wengine vita imewakuta huko, na masasi ni mengi ya FARDC pamoja na wazalendo. M23 mpaka hivi haijafika tarafani Uvira kwa wazi ama kwa rasmi. Hapa kabisa ni wazalendo pamoja na FARDC ambao wanaendelea kubomolana huko kabisa kwa ajili ya kutokusikilizana, kuona jinsi gani jeshi la taifa linawezaje kukimbia vita wakati ambapo wana vyuma vya kupigia risasi, wana munition yote. Muna basoda yetu nanye mko na bulozi ya mbaya sana, tukuwe tunaongesha ukweli, hmm? Haiko kubachukia na haiko kubasemea mbaya, me muko na nyinyi na bulozi ya mbaya, bulozi ya kutokushiba, bulozi ya kutokutosheka. Ile ni bulozi, mimi naita mie bulozi, hmm? Wakati ambapo amushibe amutosheke, hapa munakuwa munafanya kitu mbaya. Hakuna kenye Fatshi Béton akufanya kwa ajili yenu. Anawapatiaka franga ya kila siku kuvita iko nawapatia $400 ya ration na munakula chakula muka ya Kansayo mulikutanika depo nyingi sana ya chakula, mulikuwa mamunition ya mingi sana yenye ilikuwa iko mule, hmm? Muka ya Kansayo mulikuwa machakula, kulikuwa mamichele, mafuta, maharagi mudepo yenu ya chakula pale mukansayo. Na Kansayo ni fasi yenu nyinyi wenyewe munakuwa mko pale. Kwa nini munasemaka kama mkulake na Kansayo ilikuwa na chakula ya mingi? Si batu njo balipie ile machakula na batoto bakakamata mamunition yenye ilikuwa mukansayo, hmm? Koma nyie amungi resiste chakula ilikuwa pale, amungi resiste. Me mimi nafurahia ba JR juu bali resiste kidogo, lakini nyie wote kwa nini amungi resiste, hmm? Jua nini amungi vumilia mpigane na hao watu? Basi mtakuwa mnaogopa kuko kwenye batu abakuwake kuwe basivile kuja bakuwake fasi yote basivile banakuwaka. Wakati je muko mnaogopa basivile, oh basivile batakufa mingi nini, bakufe, lakini mulipigana na muliokoa fasi tangia Bunagana mpaka hapa kwenye tunafikia. Munakuwa tumwasema oh, tukipigana basi vile watakufa sana, make bale wenye biko nakuya abo abayue kama basi vile biko. Mungu anasaidiaka na wewe ulifanya kazi.
Juu Mungu aliumba Adamu na Eva akawapatia budongo, akamwambia mimi sitalimaka, nyie njo mtakuwa mnalima. Sasa Mungu anakupatia inchi, wewe njo uilinde. Huko naambia tena Mungu kia nilindia hii inchi hapa. Aone kama lakini vichwa yetu inakufa. Mungu ashatupatia inchi. Mungu anatupatia nafasi. Mungu anatupatia kila kitu kenye kiko muinchi. Kisha tena tuko tunamwambia sisi ndio tena toke mbinguni akuye tena. Lakini tuko wafarseri sana. Eh? Mungu tena njo atoke mbinguni sasa akuye atulindie tena inchi na tuko na basoda. Sasa kazi ya basoda ni nini? Kazi yenu ni nini? Mimi nataka nijue sasa kazi yenu ni nini bandugu yangu? Msikuwe munavunja watu vile. Msikuwe munavunja batu vile. Tshisekedi hakuna minye ya kufanya, alibapatia kila kitu, kila kitu. Me muko njo ba mwizi, muko na tumbu kabambi. Tuko tunaongea kweli, si watukane. Juu sione koma muneza kufikia mpaka hapa, muko munakimbia saba. Sai muko kule kwenye muko sasa, tuseme sasa kule kwenye muko munakimbilia. Kule kwenye nyie muko munakimbilia sasa. Njo Kongo. Si mutakuwa banani? Mutakuwa ba maibobo kule kwa munenda nakimbilia kwa nchi ya watu. Kuliko mpiganie nchi yenu, mko mnakimbia, banaanza kutuzarau sasa mwaya ya nguvu sana. Aseme angalia basoda ya Kongo jinsi banazaraulika. Bakongomani habakoi na nguvu, masemi tu, domo iko mingi. Tunalalamika sama manini. Ujiulize simba mupori njo nyama ya makali tunasemaka. Mekisha ujiulize kasungura, sungura ipige simba. Ushaviona hivi vinye vinapitikana Mkongo, wapi kwengine kwenye vinakuwaka? Kisha bazalendo banasirika, banaanza ba toshako ma arme juu baipiganishe nyie. Sasa munaanza katala. Njo vita yenye ilikuwa Uvira, njo masasi yenye Uvira. Bazalendo baliona hakuna kenye batafanya tena, ifo tu sasa wanyanganye FARDC masasi juu bajipiganie abo. Wazalendo ni vijana wa nchi ambao kabisa wanafaa kwa nchi. Ukiangalia Nord Kivu, wazalendo ndio walipigana. Guidon Shimiray alipigana sana. APCLS ilipigana sana. CMC imepigana sana. Bazalendo ya Sud Kivu ndio tulikuwa tunaya kama ndio bazalendo ya nguvu sana. Me munabaima vifaa vya vita, lakini hivi nao walishapata ni sawa. Munaona sasa hii maisha ndio tutaendelea mo sasa, maisha tu ya kupigana pigana. Bandugu yangu wapendwa ambao mko katika nchi yetu ya Kongo, kama munaona munashindwa, kusema tunashindwa haiyakuwa makosa, eh? Mie kama munaona amuna nguvu ya kupigana na mkiona munashindwa, Mwandike barua mseme noshi tunashindwa, tutapigana. Mwenyeko na nguvu ya kukamata luinchi akamate kabisa. Juu mi naona kabisa vitu biko nguvu sana. Bazalendo banaanza fanya resistance, bazalendo njo biko banafanya resistance ya nguvu sana kabisa. Ngowe mtaona amuye mwenye muko naye Nyarwanda haiko ndugu yako. Nakwambia hii kitu mzuri sana tena, hao biko na kanda moya ya danger Fizi, Minembwe, Mwenga, bajamaa banakia na kanda moya ya nguvu sana kule kwenye he, Mungu wangu. Aha, jana Wazalendo walipigana pamoja na FARDC hapa ngambo za Mulongwe, na masasi ilikuwa mingi katika mtaa wa Uvira kabisa, huko kabisa ilikuwa ni masasi ya mingi sana kufuatana na hawa wa FARDC ambao walikatala kutia maarme zao chini, wazalendo waikamate wapiganie nchi yao. Hapa tumejiuliza na tunasema kabisa hapa kuona gisi wa FARDC wanakuwa kama mapopi mu inchi, wanaanza kimbia kimbia, maana biko wanajishitula tabo peki, kwa sababu vile mtu anajishitulaka na pantalo ye peki wanajishitula, ndugu yangu, maana vita inaendelea kuwa matata katika mutaa ya Uvira, na hapa M23 ingali bado hapa ngambo za Nyangezi, yani ayashuka kabisa, ayaingia Mngomo, ayaingia fasi ingine, iko hapa ngambo za Nyangezi, ila Nyangezi awayaiona me banaanza kusikia kama M23 iko ndani yao tayari. Yani ni kusema ya kwamba watu wa Nyangezi wanaanza kusikia woga sana kabisa, maana jana M23 ilionekana Panzi, ilionekana kule ngambo za Kamagema, ilionekana ngambo za kwenda mpaka Mumosho, ilionekana huko, lakini sasa wanaanza kusikilikana kwamba wanakuwa kati ya Nyangezi huko. Waaskari wote wa FARDC ambao walikuwa hapa mtaani Nyangezi wote wanaanza shukia Kaziba, wengine wanaanza shukia ngambo za Plaine de la Ruzizi na hapa Sange, wengine wanaanza kushukia Kiringi. Yani huku ni hatari, mimi nakwambia ni hatari, ni hatari. Nchi imeharibika, nchi imekuwa nchi, haiko tena nchi, inakuwa nchi sasa hii kabisa. Inatuletea kime, inatuletea woga, inatuletea buchungu. Yani tumejiuliza kwa nini hivi? Kwa nini? Kwa nini hivi kabisa? Eh? Ay, ay, ay. Kwa nini hivi? Huzuni sana inaonekana muroho ya Wakongomani na kujiuliza mingi sana, hata watu ambao wanakuwa mbali na karibu Kongo wapi, c'est comme si hatuna wanaume, c'est comme si hatuna jeunesse, c'est comme si hatuna basi, hatuyue kabisa mes frères et sœurs, kama nani alilogaka hii jeshi yetu siyue, kama ni Kabila ndio aliloga hii nchi yetu siyue, kama ni nani siyue. Ila Moise Katumbi anadéclarer leo kwamba iko pamoja na M23 na anapenda kuwasaidia katika hali ya diplomasi. Mon frère, mi nawambiaka pa kila siku kama Joseph Kabila, Moise Katumbi njo benye M23. Joseph Kabila na Moise Katumbi njo benye M23. Kila siku mina bibambiaka hapa maraba, leo bamedéclarer wazi, Katumbi amesema no, M23 ni watoto ya mwingine na ni sherti tufanye nguvu yote M23 tuisaidie ifike Kinshasa, na mimi peke yangu nitawasaidia kufika Kinshasa. Ule ni Moise Katumbi Chapwe, batoto ya Lubumbashi. Munisikilie sasa kama les choses est grave. Sasa tunavisema oh, twende kwanza mu diplomasi. Diplomasi sasa inatufikisha wapi sai? Achana na vile vya bazungu, tumikisha yenye uko nayo. M23 haina Sukhoi, M23 haina char de combat, M23 haikuwa hata na ilikuwa na ma PKM ndio alikuwa nayo. Shi tulikuwa na vyote, uenda tafuta tena vya mzungu wapi? Kama telestoke yenye iko pale, patia bazalendo, patia batu bapiganie nchi yabo tangu Bunagana, kama aba batu abangingiaka na kama leo atufikia hapa kwenye tunafikia. Nono ifo niko nabaambia kweli, Ifo niko nabaambia kweli. Fatshi, bibi yako si mtu wa Est, si mushi akukupatia hata shauri ule Nyakeru ni Nyakeru kabisa, Nyakeru, kwenu hakuna ta hopitali ulijengea batu ya kwenu. Hii niko nakwambia ni kweli. Bibi ya Fatshi Béton, hakuna ta hopitali. Kama hakuna ta hopitali ulijengea batu ya kwenu, soda njo takulisha kweli? Mzalendo njo tapatia nini? Kama kwenu uko tajiri vile, première dame, mais aupatie hata kwenu hata ka hopitali ka dispensaire basi. Kwenu Walungu njo kwa nyuma. Vital Kamerhe. Si wote mko bamushi bamushi, misio kisi muko kabisa, pardon niseme hivi. Vital Kamerhe njo mwenye anashimamia assemblée, Nyakeru njo bibi ya président, lakini barabara ya kutoka Bukavu kufika mpaka Walungu, muke mwangalie na nyegisi iko, mukuye mwangalie gisi hii barabara iko, mutaniambia na nye kama eske aba batu biko na akili kukichwa. Vital Kamerhe anashindwa hata kupandisha barabara kwao. Nyakeru unashindwa hata kukutia dispensaire kwenu, unaharibisha franga huku na huku, huku na huku, huku na huku, mais kwenu unashindwa kutia kwa tale ka dispensaire kwenu. Njo bwaki ingali kwenu, njo bangana kula dende. Ay, vinaleta huzuni sana. Jana M23 ilifika ngambo za Walungu, biko banaenda ngambo za Walungu, watashukia Tubimbi leo na wataenda kabisa mpaka wagomboe na Mwenga na Burega yote waigomboe. Juu munakosaka vya kufanya, acha wafanye wenyewe mulikosa. Kila kitu yote inakwaka na wakati yake, wandugu yangu. Kila kitu hapa chini ya jua iko na wakati yake. Batu munazania kama hakuna vya kufanya, mais kunaweza kuwa vya kufanya kama tukitaka, kunaweza kuwa vya kufanya, kunaweza kuwa vya kufanya. Kungali wakati, kungali wakati ya kujipigania, kungali wakati ya kuréfléchir, kungali wakati ya unaona hawa wenzetu balifanya 30 biko banajifunza hii vita, mais shie njo kuanza sasa hivi gisi tuko muvita na tuko tunajifunza tutafanya nini, mais c'est trop tard. Mais kungali ka wakati jua bayafika mafasi yote. Bakikamata aéroport, aérodrome ya Kamituga, banakamata na aérodrome ya Fizi, basi Sud Kivu tuna ni bye bye na Nord Kivu bye bye. Na omwata Nord Kivu, juu Nord Kivu alijipigana hako mpaka saa hii kuko savile Beni, Butembo abayaingia kule. Donc balipigana, balionesha nguvu yabo batu ya Masisi, ya Rutshuru, batu ya Goma balionesha, balipigana kabisa. Hatukulala, balipigana kabisa hapa. Nikazania kose Bukavu njo maana sasa vitu vitakuwa ebengo. Kumbe Bukavu njo maana wapi basi. Basoda walidaga mamba na bango balikwepa. Mina mtanichamba leo, mais mukitaka munichambe, mais nibambie tu kweli kama tulikwepa. FARDC iliuzisha bazalendo ikabatoa sacrifice. Ishabaujisha bazalendo, ishabaujisha wote, ishabafanya sacrifice yabo. Kisha biko bana badanganya se mukuye tutawapatia maarmes, mukuye tutawapatia, tutabadoter vitu ya mingi sana, nyie tu mukuye. Sasa banakuya banabaacha sasa na habana hata kitu. Nyambi na wewe vita mzalendo anaweza piga naye. Mais merci bazalendo, Mungu awabariki. Yakutumba ya koleka anaendelea kabisa kumwanga majeshi mu territoire ya Ya Uvira ili kwamba angalie kama anaweza zuia adui kuingia katika muji wa Uvira na Fizi uko kote kabisa. Na sasa Bukavu, wazalendo wanasema ya kwamba ni sherti wa bousculer mu niveau ya Bukavu, na hapa kabisa hatujajua mpango wao jinsi ilivyo, lakini wako wanapanda katika milima, wako wanapanda katika milima. Kumbukeni kama tarafani Fizi huko huko kuna Makanika, Twirwaneho na Gumino nao wanakuwa tarafani Fizi huko, na kunakuwa Red Tabara ambao ni waasi wa Burundi, nao wanakuwa huko tarafani Fizi. Sasa vita iko nyuma na mbele, yulu ya Uvira kuko Twirwaneho ya Makanika na Gumino ya Makanika, na kuko Red Tabara ya Burundi, yani njo benye biko yulu ya Uvira. Ngambo ya pili huku nako kunakuya M23, yani wazalendo wako katikati yao pale. Na hapa tunasema sasa mambo itakuwaje, eh? Mungu awabariki na mkuwe na mchana mwema katika siku.